Karibu katika kujifunza kwetu. Jina langu naitwa Fasadi Mohamed Saranga au Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kutoa komenti yako hapo chini. Okay. Kila siku tulikuwa tunatoa mafunzo ya utengenezaji wa pilipili za aina mbalimbali kama nilivyowahi kusema katika madarasa yetu ya WhatsApp. Wengine walinunua vitabu vyetu soft copy wakawa wanajifunza utengenezaji wa pilipili hizi, na wengi wamejikwamua kiuchumi, wanajipatia kipato. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kuweka seal kwa kutumia mashine. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Baada ya pilipili yako kuipika kama unavyoona hivyo, utaipeki kwenye vyupa vyako. Ukishaipeki, tunakwenda kuangalia jinsi ya kuweka karatasi za seal kwenye pilipili yako. Kwa hiyo pilipili zetu kama hizo unavyoziona hapo zinawekwa sealed kwa kutumia hiyo mashine. Hiko kimashine kinakuwa kinapuliza hivi. Kuna wengine wanatumia ile ambayo ya kukaushia nywele. Unaweka kwenye umeme afu unaanza kupuliza. Unaweka karatasi ya seal kwa uangalifu kama unavyoona hapo, alafu unaanza kuipulizia hiyo hewa.
Anzia chini, huo unaanzia chini. Panda juu.
Hiyo mashine ndio inatoa ile hali ya kama joto fulani hivi ambayo inasababisha ile karatasi iweze kukaukia kwenye ile pilipili yako. Hiyo pilipili unayoiona hapo ni pilipili ya ukwaju, imewekwa viungo mbalimbali. Kama unahitaji kujifunza utatafuta WhatsApp, au kama unahitaji soft copy yetu utatafuta WhatsApp, tutakutumia pia. Asante, tuendelee kuangalia kama hivyo. Pia kwa wale wanaohitaji kujifunza batiki, sabuni za magadi, sabuni za maji ambazo zenye ubora, sabuni za maji ambazo mzito kabisa, sabuni ya magadi ambayo utajifunza na utaelekezwa namna gani mtaji unavyoweza kuutumia na uweze kukupa faida zaidi. Jina langu naitwa Fasad Mohamed Saranga au Mwalimu Saranga. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video yetu ili watu wengine waweze kujifunza kwetu. Karibuni sana Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Wanasema take the common things and make it special. Chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida.
Maji hata wewe ukitaka kutengeneza kiwanda cha maji hapo unatengeneza.
Asanteni sana, tuendelee kuangalia video yetu.
Ni dawa tu. Utakuwa unamaliza tu umeme.
Natumaini mpaka kufikia hapo umeshanielewa jinsi ya kuweka hiyo seal kwa kutumia hiyo mashine.
Ni kazi ka fasta tu haka.
Asante sana. Kama una comment yoyote dondosha hapo chini na sisi tutaifanyia kazi. Maoni yako ni muhimu sana, ambayo inatufanya sisi kila siku tuongeze video, maana tuliweka ile ya maji ya kuweka kutumia maji ya moto, watu wakasema tuletee ile ya mashine, tulileta hiyo.
Bado unazungusha miguu.
Asante sana na kutakia siku njema. Bye.